Unyenyekevu ni mlango wa kuvuta neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Kunyenyekea, moyo ulionyenyekea. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6, unyenyekevu. Unyenyekevu. Nazipiga haraka haraka zimalize kabla hujamaliza hapo. Yakobo 4:6. Lango la pili la neema ni unyenyekevu. Learn to be humble. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyo.
Biblia inasemaje? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukisha kuwa na kiburi ndani, hapo hauhitaji hata shetani akupinge. Mungu anakupinga mwenyewe. Mungu anakushusha mwenyewe. Anasema yeye hutujalia neema iliyozidi, maana huwapa neema wanyenyekevu, huwapinga wale wanaojiinua. Huwapa neema wanyenyekevu. So unapokuwa mnyenyekevu, tayari unavuta neema ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu mwingine anafikiri anajua kila kitu, anafikiri anaweza kila kitu, anafikiri anachokifanya ni kwa sababu yeye ni yeye. Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, na inawapa neema wanyenyekevu. Kwa unyenyekevu ni lango la neema. Kabla Mungu hajakupa neema, anacheki kiwango cha moyo, kiwango cha kushuka, kushuka mbele za watu, kushuka mbele za Mungu, kwa acknowledge uwepo wake, kwa acknowledge msaada wake, na kwa acknowledge nguvu za Mungu. Unyenyekevu ni lango la neema. Kwa kabla Mungu hajaachilia viwango vingine, kabla hajaachilia mafuta mapya, anataka aone huyu anajua niko ambaye niko, au anadhani yeye ndiye niko, au anadhani yeye ndiye anayeweza ya mambo. Unyenyekevu, anasema wapinga wenye kiburi. Kama umejaa kiburi, unafisha neema. Na watu wengi neema zimepotea, wameshindwa kutembea kwenye neema kwa sababu Mungu alipojaribu kuwainua kidogo, akashangaa mioyo inainuka. Mioyo ilipoinuka, Mungu akawapinga mwenyewe hata kabla ya mapepo. Na ndio sababu watu wengi hawakai juu. Ni rahisi sana kwenda juu, lakini sio rahisi sana kaa juu. Kwa sababu kaa juu kuna kanuni za kwenda juu, lakini pia kuna kanuni ya kaa juu. Moja ya kanuni ya kaa juu ni kuwa mnyenyekevu. Watu walipoinuliwa, mioyo ikajaa viburi, mioyo ikainuka. Mioyo ilipoinuka, Mungu akawashusha mwenyewe. Hata sio shetani, Mungu aliwashusha mwenyewe. Why? Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Na ndio sababu watu wanapotea haraka. Angalia kama wana sustain kwenye game au kwenye industry. Kama ni industry ya huduma, kama ni industry ya uimbaji, kuna element fulani yenye kama anakuwa nayo. Bwana alipomuinua mtu akawa mwimbaji akajulikana, ndipo akaacha unyenyekevu. Ndipo akaanza kutoza kodi. Kabla haja kuimba nataka juu atafikia wapi. Alikuwa anapanda basi, anamwambia Bwana ameniinua, Bwana sasa sipandi basi. Lazima nipande tiketi ya ndege. Tubagaini kabla sija kufanya hiyo huduma. Mioyo ikajaa viburi. Mioyo ilipojaa viburi, Bwana akawashusha wenyewe. Na ndio sababu watu wengi hawamahitaji kazi. Kwa nini? Wanapoinuliwa na mioyo inainuka inajaa viburi, baada ya hapo Mungu anawashusha. Kila mtu anayeweza kaa juu lazima awe na uwezo wa kuwa na unyenyekevu. Lazima. Ibilisi, maandiko yanasema Lucifer, shetani, alikuwa ni malaika, alikuwa ni kerubi, alikuwa ni mzuri. Na maandiko yanasema kwa sababu ya ule uzuri wake alipokuwa ameinuliwa, maandiko yanasema alikuwa anaimba, watu wanabarikiwa. Maandiko yanasema kwa sababu ya kule kuimba, kwa sababu ya ule uzuri na uwezo wake, maandiko yanasema what happened? Kuna corruption iliingia, kuna kitu kinaitwa inuko la moyo. Moyo wake Inuka kwa sababu ya uzuri wake. Moja ya vitu vinaharibu mioyo ni excellence, ubora au uzuri. Kisha mharibu shetani uzuri, anasema na moyo wake ukainuka kwa sababu ya uzuri wake, basi akasema nitakuwa kama Mungu. Ilikuwa ni anguko lake likaishia pale. Why? Mungu anapinga wanaojiinua, anawapa neema wanaonyenyekea. Stay humble. Umehubiri watu wameokoka, stay humble. Umefundisha watu wamebarikiwa, stay humble. Learn to be humble. Bwana asifiwe. Umefanya mambo makubwa, watu wanasema hakuna kama huyu. Anasema you are not in too much, it is not too much. It is because of Jesus. Biblia inasema mkisha yatenda haya, semeni sisi ni watumwa wasio na faida, kwa maana tunayatenda tuliyotakiwa kutenda. Itakusaidia kujiambia mara zote, sio mimi ni Bwana, si akili. Ameimba yule binti anaitwa Miriam Chimba, si mimi tu, si akili zangu, si uwezo wangu, ni wema wa Bwana. Sema amina. Kwa watu wengi wakiwainua wakawapeleka juu, tayari wanapotelea huko juu, na mwisho anajikuta huko chini, na wanasema panda tena juu. Wanajua kwamba hawajui kwamba walipopanda juu mioyo yao iliinua ikajaa viburi, ilipojaa viburi ikajiona inaweza, mwisho wakaanza kushuka taratibu. Anashangaa ameshafika chini, anajua imeshukaje. Ulipoteza neema. Why you are hard? Moyo wako ulijaa kiburi. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza 5:5. Petro wa kwanza 5:5. Petro wa kwanza 5:5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, Biblia.
Sura 5 mstari wa 5. Unyenyekevu ni mlango wa kuvuta neema Mungu kwenye maisha.
Vivyo hivyo ninyi vijana
Anasema vivyo hivyo na ninyi vijana.
watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu.
Anasema ninyi nyote jifunge. Anasema jifanyaje?
Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
Anasema ninyi jifunge unyenyekevu
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
mpate kuhudumiana. Mungu anapinga wenye kiburi,
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
huwapa wanyenyekevu neema.
Amina.
Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anaachilia neema. Uendelea kuota mbao watu, uendelea kupandisha mabega, tutashangaa tayari umepotea. Sema Mungu anafanya acknowledge. Lia mbele za Bwana, mrudishie utukufu na heshima. Watu wanakusifu na fikiri, hii sio siasa. Ufalme wa Mungu sio ufalme wa siasa, una kanuni zake. Anasema jifungeni unyenyekevu, tie to yourself, mpate kuhudumiana. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu mnyenyekevu yuko tayari kushughulishwa na mambo manyonge, mambo ambayo yanaonekana ni manyonge na hayafai. Hauangalii cheo chako, uko tayari hata kushughulisha na mambo manyonge na ya chini. You are ready. Bwana asifiwe. Nyenyekevu. Amen. Mungu anawapa watu unyenyekevu, anawapa neema watu ambao ni wanyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amina.
Isaya sura 57:15. Isaya 57:15. Unataka neema Mungu kwenye maisha, jifunze kunyenyekea.
Kitabu cha Isaya sura 57 mstari wa 15, Biblia imeandikwa, maana yeye aliye juu,
Ndio. Anasemaje? Maana yeye aliye juu,
aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali
ambaye yeye ametukuka, anakaa milele, jina lake ni mtakatifu. Anasema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu.
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho
Mungu hapo, Mungu anasema nakaa palipoinuka na paa patakatifu pamoja na nani?
na yeye na pamoja na yeye aliye na roho
Pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu.
iliyotubu.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati.
Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa